Moja tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambayo naliona hapa ni la hospitali lenyewe, bado daktari rafiki yangu amejaribu kulijibu, lakini bado Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda tukubaliane, maanake kila unapotembea mgogoro huko kwenye suala la kina mama kuchajiwa hela wakati wa kujifungua, na limekuwa na mpaka juzi tulikaa na mkuu wa hospitali, nafikiri na madaktari ulikuwepo, mpaka nikauliza swali moja Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kwa kuwa wanachaji 150,000 kumfanyia operation mama na wao ndio wanaamua, yaani ina maana kama siku wakipatikana wanawake watano, si hatajua atapata 750,000. Nani atakuwa anathibitisha kwamba mwanamke huyu anastahili operation? Kwa sababu anayesema afanyie operation ni yeye na anayekusanya hela ni yeye. Kwa hiyo kuna hatari ya kuwa na operation hata sio za lazima. Na tukamwomba sana daktari ajaribu kutangaza hata kwenye redio, aseme tutangaze kwamba jamani, kujifungua serikali imesema ni bure, na vitu anavyotakiwa kwenda navyo mgonjwa, mama anaenda kujifungua, vitamkwe hadharani kwamba kama mtu anaenda kujifungua anatakiwa aende na nini hasa. Maana yake Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna matatizo mengi sana kwenye hili suala la kujifungua. Huyu mama ni maskini, mtu wa kijijini, jimbo letu nalifahamu, 50% mimba sio za ndoa. Mabwana wako machimboni, alimpa mimba akatoroka, anakwenda sasa pale kliniki, ameambiwa uje na mme wako, anasema mme wangu alitoroka, hayupo, hata kwenye simu simpati. Huyu mama anabaki anateseka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kitu kibaya sana. Na yote haya ni kwamba pana biashara tayari ambayo inaendelea. Kama huna mwanaume uliyekuja naye, aizo ukakodishe mwanaume uje naye, au ukatoe hela kwa mtendaji wa mtaa akuandikie kwamba barua kwamba mme wako amesafiri. Bado ni tatizo kubwa sana. Na kuomba Mheshimiwa DC, kwa kuwa kitu hiki sio sheria, ni utaratibu, daktari atueleze. Mwanaume mwingine kwa mila zetu, Mheshimiwa DC, Msukuma anakataa kabisa, nena tu jaga idechene wamayo maana. Mheshimiwa DC, huku kwetu kutangulizana hata na mkeo kijijini huwezi kupata hata uongozi wa nzengo. Wanasema huyu mtu alishazidiwa akili, na unazomewa mpaka na mama yako mzazi kwamba wewe akili yako feki. Sasa Mheshimiwa DC, tumuombe daktari kweli, kama kuna shida ya dharura basi yule mwanaume atafutwe, lakini mama amehudumiwa ili akafanyiwe mahojiano mazuri. Lakini pia wale ambao wameenda na akina mama na waume zao, Mheshimiwa DC, unakwenda wewe ni mlala hoi, wewe mwanaume unaanza kuambia utafute mayai umlishe mama chakula cha lishe. Hasa na wewe unapata wapi hiyo lishe? Maana wewe mwenyewe huna lishe. Unaipata wapi? Lazima maelezo yale yawe maelezo yanayohusiana na maisha ya mtu. Na reho bamayo. Na rehoba. Kama ni lishe basi nieleze kwa lugha nyepesi kwamba lishe ni kitu gani. Maana ukisema lishe ya mtu wa Dar es Salaam na lishe ya mtu wa kijijini ni lishe mbili tofauti, lakini zote zina vitamini hiyo hiyo. Nieleze tu vizuri ili mimi na mme wangu tuweze kupata kitu ambacho tunaweza kununua. Hilo nafikiri Mheshimiwa DC, hata tunakoenda kero kubwa iko hapo. Kuna nyingine hapo hapo Mheshimiwa DC tumeikuta Ngogwa. Mama ameshajifungua watoto watatu, amepata mimba ya mtoto wa nne, anaambiwa kwamba hatuwezi kuhudumia kwenye zahanati, lazima uende Kahama mjini. Sasa mheshimiwa, kweli huyu aliyejifungua watoto watatu si ndio mwenye uzoefu zaidi?
Sasa wakikataa kumhudumia anaenda kuzaa tu na yeye nyumbani, ambao ni tatizo tena. Na mara nyingi katika wanawake 100, Mheshimiwa DC, anayekuwa na matatizo ni wawili watatu. Hatuwezi kuchukulia tatizo la watu watatu katika watu 100 kuwazibu hao wengine. Labda dokta ajaribu sana, manake yule akipewa jibu kule hana hata nauli, hana uwezo, na kule ni kilomita 100. Mheshimiwa DC, anateseka kweli sana. Lingine ameliongea hapa dada yangu, amesema hawa mbona hawaendi shule, hawa ndugu zangu Wasukuma. Kweli Mheshimiwa DC, kote tulikotoka, na mimi ndio mlalamishi sana wa hili swala, lakini la shule waraka ulishatoka kwamba mtoto kama hana uniform aende shule. Kina mama, sijui tunaelewa, tulielewa ulwa tena yeye uniform aje shule, viatu avae vyovyote aende. Linaweza kuwa Mheshimiwa DC tukaliona kama swala dogo, lakini inaweza likasababisha utoro, kwa sababu kama leo gunia la mahindi Mheshimiwa DC ni shilingi 150,000, debe ni shilingi 25,000. Una watoto wanne, huna hela ya chakula, unaambiwa tena tunataka daftari, mnaingia darasa lingine, tunataka daftari jipya. Kweli huyu mzazi kweli, Mheshimiwa DC, yaani anamchukia mtoto na mtoto anaichukia shule. Afisa elimu huko hapa, jaribuni kabisa kufikiria umaskini wa watu wetu. Mheshimiwa DC, mimi niko darasa la tatu na hamia darasa la nne au la nne na hamia la tano. Kwa nini niwe daftari jipya? Sile la zamani nikunje tu hapa, maanake ubongo si ule ule. Ubongo ni ule ule Mheshimiwa DC. Nikunje tu nihamie kule na lile daftari, maanake ubongo si huo huo tu. Hata nguo nihame nazo hizo hizo, si sawa tu? Edekele wamayo mpaka lile daftari. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nirudie tena tu kushukuru. Kweli kero tunaweza kuziona ndogo. Kweli amesema dada hapa tunawapiga faini ya mfuko wa simenti, mwingine anasema nifungeni. Ni uongo. Wao wanacholalamika ni orodha waliopelekewa, ndio ugomvi wao uko hapo. Unajua sisi tunatumia sheria moja Tanzania nzima, lakini sheria hiyo haisemi umaskini. Mheshimiwa DC, ikifika kwenye swala la umaskini panakuwa kimya. Hasa mimi natumia sheria ya tajiri kwa maskini, na uzuri serikali walisha ruhusu kwamba kama mtoto hana uniform, mzazi hana uwezo, aende kwenda makilato kali usoma mamaye uli mna tena kwa masarango atena goduhu. Kama mtu hana akili, hata akiwa na shati linang'aa, inaweza kumuongezea akili? Haiwezekani. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu Wizara ya Elimu wafikirie sana kweli. Mheshimiwa DC, baada ya hayo, kwa kuwa umesema tuna kikao kingine, nisingependa kukuchosha. Haya mengine yamejibiwa vizuri sana wataalamu wangu, sipendi kuyaingilia. Nitoe tu nafasi ya kumshukuru sana ndugu yetu wa TANESCO. Kwa kweli Mheshimiwa DC, sisi wabunge unajua ni walalamishi sana, lakini kwa huyu bwana wa TANESCO ametusaidia sana kabisa. Maeneo mengi amekuja hapa tukiwa na matatizo mengi mno, lakini ametusaidia maeneo mbalimbali mengi mno. Hata tukienda nawe Kagongo nafikiri utapata kazi kubwa aliyotufanyia. Baada ya hiyo nikushukuru tena na niwashukuru wananchi, asanteni sana.